Tunao ushahidi, Bwana Wahshia Yesi ndo alomua ami ya Mtume Bwana Hamza bin Abdul Muttalib, akataka kusilimu yule, akaandika barua kwa Mtume, ya Rasulullah, mimi nataka kusilimu lakini naogopa, mimi nimemua Hamza, sasa Mungu atanikubalia mimi toba yangu? Madhambi mengi nimefanya, moja ni kumuua ami yako Hamza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamteremkia aya, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hatoi msamaha kwa mtu mwenye kumshirikisha, lakini dhambi zingine anasamehe kwa amtakaye. Na yeye akajibu barua, katika aya kuna sharti, kasema liman yasha, kwa amtakaye, kama hajataka je? Basi almuradi zikaja aya kama tatu hivi, mwisho ndo ikaja aya ambayo inaitwa tegemeo la Waislamu duniani, Qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. Hakupata sharti katika aya, akaja Madina akasilimu. Sasa mashaitani wa kibinadamu nao wana tabu, wakimwona mtu karudi kwa Mwenyezi Mungu tu wanamwandama. Wakimwona mtu karudi kwa Mungu tu, anaswali swala tano, anafunga Ramadhani, anasoma Qur'ani, anafanya mambo ya khairati na nini, basi hawaachi kumwandama. Bwana, uko peponi siku hizi wataingia watu wengi, yani kumvunja nguvu tu. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama kule kwetu ukipita kwa wanawake wanaanza kunong'onezana, na si ukatuombee. Yani wewe mwenyewe hutaki kumwomba Mungu nikakuombee mie? Yani weshakuona wewe mtu wao ulikuwa nao zamani, sasa vipi tena umewatoka? Na sie ukatuombee, yani kejeli. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Basi hawa ni mashaitani wa kibinadamu. Maana shaitani wako namna mbili, minal jinnati wan nasi, au sio? Kama Mwenyezi Mungu alivyotuambia, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, naye minal jinnati wan nas. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watu wa kheri inshallah. Watukufu wa Islam, nimefurahi sana. Mimi nimekuja hapa Oman kutembea tu, sikuja kwa ajili ya kutoa mawaidha, isipokuwa nimeona ishara kama Waislamu wa Oman wana mahaba sana na sisi. Nimeona ishara hiyo, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu atuzidishie mahaba. Na wakafanya juhudi mpaka nikapata bahati mara ya pili sasa, na natoa maneno mawili matatu msikitini. Walillahi alhamdu, si jambo dogo, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu juu ya hilo. Na jambo jingine, nawashukuru sana viongozi wa dini akiwemo shekhe wetu Samahatu Sheikh Ahmad Khalili, mufti, sio mufti wetu. Inshallah, kwa haya machache namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum fi kulli khairin.
Wallahu a'lam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.